Kwema?
Kwema.
Shabiki wa timu gani wewe?
Ami Simba.
Simba mnyama.
Eh, kabisa.
Wewe?
Mimi Yanga.
We Yanga.
Yeah.
Hapa sasa hivi mbona kama vita, kuna shabiki wa Yanga, kuna shabiki wa Simba na wewe?
Mimi Simba mnyama.
Huyu mwenzenu mnamekaa wapi sasa?
Kabisa. Ukiona Masai sio Simba ujue huyo Masai feki.
Mnyama kabisa amejidhihirisha. Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Of course mimi na mimi mnyama.
Kuna Masai mmoja hapa amesema kama Masai ashabiki Simba, huyo sio Masai.
Ah, huo ni uongo kwa sababu mtu anashabikia kitu ambacho anapenda. Lakini mimi ni Simba, lakini uwezo ukasema kwamba sio Masai uweze kushabikia Simba. Ila kwa sababu mimi ni Simba nashabikia Simba, alafu mimi ni Masai.
Mmefungwa mara 6 mfululizo na watani zenu. Leo mnauendeaje mchezo?
Tunaendea mchezo kwa sababu tunajua tunaenda kushinda. Japo tumefungwa mara sita lakini tunajua tunaenda kushinda. Kwa sababu sasa hivi tumejipanga vizuri zaidi.
Mnajiamini?
Kabisa. Aha.
Baba, mara 6 mfululizo leo mnakwenda kufunga ule uteja wenu?
Leo tutashinda. Kwa hakika kushinda leo upo. Kwanza sasa hivi kikosi ni kizuri tofauti na mwanzo. Kwa hiyo tunaingia kwa shangwe, tunahakika kwamba tunashinda.
Dirisha hili dogo, nani ambaye anakuvutia usajili ambao mmeufanya?
Japokuwa ni wote, lakini mkubwa sana ni Chama. Yes. Na kurudi kwenye kikosi cha Simba, Simba ikabadilika. Yes.
Kwa hiyo toka Chama amerudi Simba, ameweka kama mfalme tena ndani ya klabu hiyo.
Yes, aliporudi kwa kweli mwenye macho ambi utazama. Unaona pasi anapocheza, anacheza mpira mzuri, unavutia kila mtu.
Unaona Chama leo akitupia goli?
Tena na uhakika anaweza kashinda. Yes.
Goli ngapi leo kwa maono yako unaona?
Tatu. Tatu, tatu tu.
3-0.
Yes.
Mnashinda.
Tunashinda.
Mnajiamini?
Tunajiamini vizuri.
Wana usajili mpya na wao.
Yes, hapana. Mpira ni mzuri. Hata watu wa bezi, lakini hawana mpira mzuri kama Simba.
Simba mmezidi kuwa na mpira mzuri. Hii baada ya usajili za dirisha dogo.
Yes. Yes, yes, yes.
Kuna kitu kimeongezeka.
Yes.
Masai, zile sekeseke la Mangungu hatumtaki, hatumtaki Mo. Wewe ulisimama upande gani?
Hizo ni mambo ya binadamu. Mo ni binadamu, Mangungu ni binadamu. Kwa maana hiyo kama atakuwa na makosa anajirekebisha, lakini Mangungu sio mchezaji. Yes.
Kwa Mangungu hana haki ya kulaumiwa kabisa.
Hapana, hatuwezi ila yes, abaki bila shida, kwa sababu lawama zikiwa nyingi, mbona siku zingine tukishinda tumlaumu, ila timu ikifungwa tunamlaumu.
Wamuache mzee wa watu.
Kwa hiyo ni mambo ya binadamu tu.
Mambo ya kawaida kwenye mpira.
Yes.
Kwa hiyo Jumatatu leo mnashinda hapa.
Na uhakika. Yes.
Nimemuuliza huyu anayemkubali Chama ukampinga. Wewe kwenye dirisha hili dogo, mchezaji gani ambaye unaona mmefanya usajili sahihi kwa Simba Sports Club?
Aura. Aura.
Kwa nini Aura?
Namkubali Aura kwa sababu ni kiungo, anajua kupiga mipira, anapiga chenga, anapiga pasi na anatembea na mpira.
Unaona leo mkishinda goli ngapi hapa?
Leo 3-1 hivi.
3-1. Kwa hiyo clean sheet ya mwezi mkaipata.
Clean sheet tunaweza.
Masai umemwona Depu lakini?
Nimeona yuko vizuri.
Kuna watu wanatabiri top scorer na leo atawakanda hapa.
Hawezi. Nategemea. Lakini ujue mpira unadunda, lakini ninavyojua kabisa mimi nina uwezo. Yaani kwa leo tunashinda.
Goli 3-1.
3-1.
Mzee hapa amesema Mangungu wachezi kwenye lile sekeseke. Wewe unasimama na nani?
Kwenye hilo swala mimi sijafuatilia kuhusu Mangungu nani. Mimi niko na Simba.
Kuna mashabiki walikuwa wanalalamika hapa katikati.
Sawa ni mashabiki kwa sababu mshabiki kaumbwa kuongea. Kwa hiyo lazima aongee kwa sababu Simba haikuwa sawa kipindi cha nyuma hapo. Mambo mengi Simba haishindi, inafungwa na kila timu, draw zimekuwa nyingi. Kwa watu lazima waongee kuhusu Mangungu, kuhusu Mo, kwa sababu wale ndo wenye Simba yao na wale ndo wanasajili, wale ndo wanafanya hivyo. Kwa hiyo lazima watu waongee kuhusu Mangungu. Lakini mimi binafsi sijaongea kuhusu hivyo na wala sijasema labda nisimame upande wa Mangungu, lakini hapana, mimi nitasimama kama mshabiki.
Ambaye unaitakia mema klabu yako.
Kabisa.
Na leo mnatamani hapa mshinde.
Na ndio maana tumekuja uwanjani. Tumekuja uwanjani kwa
Kila la heri.